Ni jambo la kuhuzunisha sana na wapotea katika mikono ya serikali. Senator Governor Mutula Kilonzo, you can imagine the Inspector General of Police anasema ajui watoto wako wapi, na yeye tumempatia bunduki na Land Cruiser na kila kitu, na akakuja Senate, akaenda bunge, akajibu maswali, akasema I shall at all times take note and account of lives of Kenyans. And the president, na mpaka leo hawajui watoto walionyakuliwa na polisi wako wapi na wazazi wao hawajui. Huyo ni msimamo wa maaskofu wetu, na tunaomba kwamba serikali, ningewaomba mkuje msome historia ya Francis Kikolia. Akiwa primary alipatiwa nickname na wanafunzi na hakuwafukuza shule, akawa encourage. Akiendelea tu kazi zake huku za miradi, tulikuwa tunamuongelelea mambo mengi, lakini alitake courage akaendelea. Ukiwa unafanya kazi na unakemewa kwa mambo unayofanya, ukipatiwa nickname, hii nickname yikala mbona nita Wambilu na mambe ya Mbilu ni tusamu twiu na ndi complain ya na ndile ya na mutungi ya mitai na kawembe no wanengwa ikawembe kange watu ikakathoka na ndo complain. Ona mafather no nisi monenga o nickname onzio ya kumwita mubothi museo mwendo wa andu usi ndisia muthemba. So we must be responsible as leaders, and the national government must give our children freedom. Ethiwa ciana nĩ ciũkwatwo ona tithisia inya mesothiba na no mpaka serikali wa Kenya eka maundu ala angi ma maendeleo. Protections of the lives and the property of our people is guaranteed under the Constitution, and that is what the Catholic bishops have stood for, and that is what Francis and the team who are here, they were standing for. We hope they will listen to that voice, and if they will not listen, God is watching. He will deal with them perpendicularly. Thank you so much, and may God bless us.